So nyingine tena kwenye mikono yako salama na inatokea SamMisago TV. Mimi ni Danzo, niko na Philbert Kaheta na leo kwenye studio zetu ujue ni mkubwa kidogo na tuna uheshimu kwa ukubwa zaidi. Best rapper kwangu tangu alipoanza muziki mpaka leo, anaitwa CHID BEENZ. Chidi Chidi Chuma, mtoto wa Ilala.
Mm.
Chidi, inakuaje?
Alhamdulillah.
Mission aje? Tusogelee mic kidogo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mission aje?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Pole kwanza na matatizo ya barabarani na nini.
Walai, asante sana. Kidogo nimefika na niko right, niko salama.
Yeah.
So, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia.
Nice. Tunachoshukuru ni kwamba umefika.
Yeah.
Mm.
Hamna kilichoharibika.
Yeah.
Nice. Kwanza hapa katikati nimeona ukiachia track zako Maria.
Bum, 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 zinakuja tu.
Yani kama mvua hivi. Nikasema CHID BEENZ kwa nini ameamua kuachia ngoma nyingi nyingi hivi kwa muda mchache?
Yeah. Unajua kuna kipindi nilikuwa pia naachia ngoma. So kuna kipindi mimi nahisi wanaachia ngoma hivyo. Yaani, lakini kuna kuwa hakuna nguvu nyingi yani ya kuongeleka ama ya kuwa yani unafahamu.
Yes.
Nishaelewa kwamba tayari ngoma zangu mpaka zipate promotion kama zinavyopata promotion za wenzangu, ni lazima niwe na connection na mtu ambaye hapo inapotokea promotion, umeelewa?
Yeah.
Sasa mpaka sasa inaonekana mimi sina upande wowote na sina mtu yoyote ambaye yuko sehemu ambayo zinatoka promotion. Kwa hiyo promotion ni mimi mwenyewe, jina langu, Mwenyezi Mungu na baraka zake na kile ambacho nahangaika nacho kila siku. Kwa hivyo nimeongeza kwa sababu tumepata account ya YouTube.
Yeah.
Nao tuna account ya YouTube na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakinicheka na kunisema na kuniona huyu anafanya nini? Yaani msanii mzuri mkubwa wa heshima hana account na wala eti hajui kama lazima uwe na account.
Hana account. Yeah. Kuna kitu yeah.
Kwa
Yeah.
Mm.
sababu yeye ilikuwa ni kwamba yani wala hata hujui kama yani bora usiwe na vyovyote, lakini kwenye muziki sasa. Lakini why huna account? Which hii nyimbo zako ulizokuwa unaimba, matukio yako, vitu vyako vingi nauza wewe kwa sababu viko vingi. Sasa why huna account? Yani like una ujinga huo kiasi kwamba huna mpaka hata mtu wa kusema kufungulia account ya YouTube ambayo ni free tu tuseme, umeelewa? Yeah. So nakubali kwamba kweli niko katika wow, shit. Yani lazima binadamu kuna sehemu ukubali straight kitu na uoneshe kama kweli unakubali straight kitu kwa kuelewa kwamba ni sehemu ambayo ulikuwa umepotea kabisa.
Kubwa.
Kwa chochote kile ambacho ulikuwa unakiongea kilikuwa ni kama vumbi tu.
Kubwa.
Umeelewa si?
Yes.
So now ndio imesababisha tofauti na kipindi ambacho nilikuwa natoa ngoma na zinakuwa kimya kabisa. Sasa zimekuwa kutokana na ile account naziachiachia tu, naziachiachia tu zingine, unafahamu, ili at least niende sawa na wenzangu kwenye hiyo sehemu ya mambo ya kisasa.
Yeah.
Kwamba zinapatikana sehemu fulani nao chukueni, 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 kwa hata kama hakuna promotion, but because ngoma ni ya CHID BEENZ, ukiona wewe sikiliza, subscribe, fuata zile, yani utakuta na zingine na zingine na zingine, una enjoy. So hivyo.
Nice. Kwenye YouTube yako ndani ya miezi kama 9 umeshatuwekea video zaidi ya 11, yani ngoma zaidi ya 11. Lakini sioni ile push kutoka kwa wasanii wenzako, ile support kwamba okay, this is CHID BEENZ and now anaachia ngoma zake mawe to mawe, so we have to support him. Sioni ile.
Bonge la swali. Kiukweli, nashindwa kuelewa kwamba inawezekana mimi sikuombi bwana Fid Q, ama inawezekana mimi sikuombi bwana nani tuseme mfano yoyote mfahamu, lakini imekuja Fid Q ni msanii mwenzangu wa hip hop, umeelewa eh?
Yes.
Na siku ambayo naenda ku deal na YouTube account nilikutana na Fidi, umeelewa, kwa MX, umeelewa.
I'm expert, yes.
Na Fidi kiukweli ni mtu ambaye alionyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe kwanza amefurahi sana jambo hilo, umeelewa eh?
Yes. Yeah.
Na kwamba Chidi ulikuwa wapi, lakini haku complain tena kwamba Chidi ulikuwa wapi, umeelewa.
Yeah.
Alikuwa ni mtu sasa ambaye ananiambia sasa, Umeelewa sio eh?
Kwamba yes.
Kwamba Chidi fanya hivi fanya hivi. Kwamba Chidi mimi namwambia uko fili akaambia mfano Chidi kama hizi show zako kadhaa umepiga hapa hizi ulikuwa uziingize.
Yeah.
Unajua zile yani ulikuwa unapiga moja ya ajabu, lakini anyway tuache huko tuende mbele.
Yeah.
Yani namsikiliza like serious kabisa, umeelewa? Na yeye ananiambia kwamba nao kila kitu unachokifanya una shoot, unatia kule Chidi, una shoot unatia kule. Yani wewe una uwezo wa kujaza vitu kibao. Umeelewa?
Mm.
Kamwambia kuhusu kamwambia kuhusu kamera na jinsi watu wanavyofanya nini. Akatuelekeza yani vizuri sana, umeelewa?
Mm.
Sasa mpaka yeye ndo akaniambia password ile amenipa, umeelewa? Kwamba chukua hii, unaona hii hifadhi hii, hata yani ikiwezekana mama asione, wife asione, ile kuwa nayo Chidi hiyo, amini hii, umeelewa sijui hii ndo yenyewe mama, hii baadaye itakuja ndo yenyewe kusolve hii, kuwa nayo wewe, you know what I mean?
Mm. Mm.
Ile kabisa yani anamaanisha Farid, umeelewa sijui. And love and respect kwa Farid by the way, kwa tendo lile, yani mimi na Said alikuwepo pale na uko nyumbani tumeenda kuhadisia the way tumeelekezwa na kumkuta Farid na alivyotuelekeza.
Mm.
Oh shit, yani watu wako moja, yani God to God, yani nyuma ya Farid now, umeelewa sijui.
Mm.
Yeah, ni one call, yani tuko pale, umeelewa?
Mm.
So mfano yeah, msanii fulani, si ndio?
Mm.
Sio mpaka nikuombe, lakini at least basi inawezekana wewe unaona Chidi hajaniomba, lakini hakuna msanii ambaye amefurahi kiukweli kwa tendo, Chidi bwana nao bwana na YouTube account bwana. Msanii yoyote mshikaji wangu ambaye tunakutana, tunacheka, tunapiga story, tunaongea nini, hamna kweli aliyefurahi kweli kwamba at least bwana ndugu yetu kidogo amefunguka, amepata account bwana, ngoja nimpigie mfano Chege, you know what I mean?
Mm. Mm.
Mfano tu yani naongelea namba yangu naitangaza kila siku mitandaoni. Why siwe kwamba Chidi anatangaza namba yake hii hapa 0652187374. Okay, kaitangaza Chidi namba. Mi artist nisiangalie why Chidi anatangaza namba, niangalie inawezekana sikuwa na namba ya Chidi, nichukue ni save na mimi kama anavyompigia fan kutoka Oman, sawa, nimpigie mimi fulani, nakosea?
Mm. Yes. Kweli.
Then bwana vipi kaka, fulani hapa, umeelewa? Oh bwana vipi Dimples, shwari bwana, inakuaje bro, fresh bwana, naona unataja namba hapa, nilikuwa sina namba yako, nimechukua. Na pia nasikia una YouTube account.
Nimekupigia.
Da brother, hongera bwana, umefahamu? Ile hali ulikuwa uko nayo ile, ulikuwa unahangaika nayo maskini, watu walikuwa wanashangaa wewe unahangaika nayo na ulikuwa unaweza kupata pesa sehemu.
Yes.
Umeelewa sijui?
Mm.
Kwa hiyo safi, nao umegundua hicho kitu, akili yako imegundua hicho kitu, hujachelewa sana. Tuendelee mbele. Sasa tunavyofanyaga, naona hapo kuna video umetoa hapo. Bwana, hiyo video yako fanya hivi, nitumie sijui sijui link sijui nini. Maybe Chidi hajui.
Mm.
Nitumie hivi, nitumie tu simu zetu hizi, si ndio?
Yes.
Mimi sijui, nitamwambia Saidi, si ndio? Bwana Saidi, Dimples huyu bwana.
Mm.
Bwana. Kaniambia kaona huko account na nini video, na anasema anataka kutusaidia, anajua Chidi wewe hujui bwana.
Mm.
Umeona sasa ngoja tuoneshe wadogo zako sasa ambao ushatupaga hela, ushatupaga nguo, ushatupa hiki, ushatupa mawazo, ushatupa maneno, ushatusimamia, umeelewa sijui? Ushatusimamia kwenye matatizo. Sikiza, nitumie brother hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki, hiki na hiki, umeelewa, hiki na hiki. Kwa wao sasa, afu nampigie na fulani na fulani na fulani, oya wana kwenye magrupu hapo, najua magrupu ya wasanii hapo.
Yapo, yes.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Je, wamekaa kunicheka na kuuliza hivi na hivi, shida hivi na hivi, ama ilikuwa useme tunashangilia one of our soldier, askari wetu, mwanajeshi wetu Chidi Benz au vipi bwana, nao wamefanya kitu kimoja, step hii hapa ambayo sisi wote tukisema tuchukue ile akaunti yake Chidi collab tu, bila kuambiwa, bila nini, niambie nini unataka nikutumie my man, kama vile ambavyo utanipigia simu uniombe kazi yako, una show yako uniombe na uniambie sina kitu cha kukulipa brother Chidi.
Mm.
Sema nini, nitakugea 500. Nikamwambia bwana mimi nitakiwa nilipe milioni 20 bwana mimi bwana. Brother nitakupa 500. Poa. You know what I mean?
Yeah.
Wangapi wamenipigia simu mimi? Show, brother njoo nisindikize show yangu. Unanielewa?
Mm.
Mfano Duli ndugu yangu kashanipigia mara ngapi?
Dully
Chidi nakuaje? Njoo usindikize show yangu, Maisha Club au Maisha Fine. Achana na hizo show naingia tu.
Mm.
Msiseme nje.
Zile za kuitwa zile.
Mm.
Achana ile naingia tu surprise umeniona Chidi akinukisha hapa. Chidi ingia basi surprise na kuchapia vile vile na hela yangu ya kutunzwa nikishafika pale nasema Hii ndio tunzo, najua hapa wasanii wengine hata hawajafikia hii. Moto Ilala.
Nipe tano kwa hiyo mzee.
Yeah. Si ndivyo?
Eh.
Najua hapa kuna watu hapa wengine hamjalipwa, wengine hapa mmelipwa jiti mti mti, wengine 200 200, yani tunzo hii 500 nao sio 60 upuzi na makaratasi na toilet paper na madola moja moja nini hapa mimi nikishuka hapa mimi ni baluti. Ah, you serious guys, wasanii na huu muziki wetu, na tunasema tushirikiane, tupendane, tusaidiane. Muziki Bongo Flava ni kweli tunasaidiana, tunapendana, tunashirikiana. Mimi nimeishi maisha messy. Okay, mmeongea mlivyoongea. Now it's not messy anymore. I have something to show, like to prove on the table.
Yes.
Can you wait me to call you like, yo, can we share?
I don't need your money. Mimi nataka support yako tu.
Nah, don't need nothing. Just you to call me and you show me the love. Lulu Diva nani umeniomba ngapi show? Natoka mpaka Machanika wallahi, nagombana naye mdogo wangu, bwana mbona unitumie mapema unanidanganya? Unaona? Mimi natoka mwenzio mbali, unanidanganya mpaka leo.
Loliva.
Wala sijui sasa vipi, lakini nakuja mpaka nafika town. Ana show yake nilifanya mdogo wangu yule, umeelewa kabibie. Nifika mpaka town, hajatuma nothing, nikatoka town mpaka Maisha Club, napojua mimi mwenyewe hapa nimetembea kwa mguu, hapa boda boda, hapa nimeomba lift, hapa nini mpaka nimefika na pale na nikapiga na show na kumaliza show ita nitalila lala, lakini nikachukua changu nilichochukua pale, asante Mungu, nimetia mfukoni baluti nilichotumia kutoka Chanika kwa mama yangu mpaka kufika Maisha Club ni sawa sawa na buti nilichopata kutoka pale ni kanda mbili, lakini nikasema alhamdulillah, kwa sababu bado kanda mbili sitochomwa na mwiba. Kweli mpaka niwapigie ndugu zangu, washikaji zangu, marafiki zangu, wadogo zangu naofanya kazi na nyinyi kila siku. Please basi anayejiona da kweli mimi nimewahi kumpigia Chidi, nikamuomba aje kunisaidia show yangu fulani, akaja nikampa hela fulani ndogo tu, na akapiga bonge la show, umeelewa, na akasepa kunidai mpaka leo. Please basi anipigie baada ya hii.
Yeah.
Chidi, lakini pia una ukurasa wa Instagram ambao unaonekana haujawafollow master wenzako wengi sana, umewafollow watu wa mbele tu. Wanaweza vipi pia kuconnect na wewe through Instagram kukupata na vitu vingine, kwa sababu hawaoni maybe vitu vyako na nini, kutokana na kwamba nimeangalia hapo umewafollow kina Tiger, watu wa Mamtoni tu kwa asilimia kubwa ya inakuwaje pia?
Watu wa mama mtoni tu.
Kweli na hisi sasa hivi vitu viko vingi sana.
Yeah. Ndio.
Kuna Twitter, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube na kadhalika wa kadhalika, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mi Facebook sina account. Nini Insta sija follow watu wa Bongo. Facebook sina mimi account. Zile zilizofunguliwa zote fake.
Sema pia Chidi, mi sikulaumu kwa nini eti haujawafollow wasanii. Kuna msanii kama AliKiba. AliKiba hajamfollow mtu, lakini ukiangalia support ya AliKiba anayopewa na wasanii wenzake ni kubwa.
Ndio nilikuwa nakuja huko.
Yeah.
Okay.
Ndio nilikuwa nakuja huko. Ndio maana kwanza nimesema kuna Twitter, si nini nini, si ndio? Kwamba kitu cha fulani lazima utakiona. Mimi nilikuwa sina account babu. Si ndio?
Yeah.
Lakini watu wanipiga simu kuniambia njoo kwenye show. Uongo. Kwa hiyo ni nini account kwa mimi? Si umeelewa?
Yes.
Jay-Z sio ana account? Ana. Mambo yaendi.
Yanaenda.
Support hakuna. Watu please wasio kila siku tunatafuta nasema negative thoughts. Umeelewa sijui twende positive side. Umeelewa sijui then tuangalie kuna vitu gani huko kwenye positive. Yaani nachosema swala la kusema mtu anipige basi okay, hata pia mtu akuniambia kwa the way now ana hustle Chidi na tunajua dunia alikuwa now, so he's just coming back and yani he's on the way, like you know, run away.
Sawa sawa.
Umeelewa sijui. Sasa ngoja tumwambie Chidi pia kuna huku Instagram ni fulani, ni follow na chat na Khaligraph Jones wa Nairobi.
Yes. Niliona pia alijisnap anasikiza ngoma yako.
Mbali ya ile na chat naye like what's up, poa, vipi, salama, vipi Chidi, yeah, vipi, naona hivi na hivi, yeah. Unajua sometime sio kama atajibu sasa hivi, umeona?
Yes.
Anaweza akajibu kwa sababu naye pia ana mambo mengi, lakini still amejibu, umeelewa kwamba Chidi what's up, umeelewa sijui, yo vipi, kuna this idea, this idea, tunazungumza, yuko nchi gani?
Baadaye. Yeah. Kenya.
Iko Kenya.
Hata kama tumezungumza mara moja moja mfano tuseme, lakini yuko Kenya, Tanzania,
Wauni hawataki kusupport.
vipi
Oh, yeah.
Sema tutumie interview hii hapa kuitangaza account na support. Jamani, Chidi Benz ana account imeandikwa Chidi Benz, Benz ya BEENZ, na account yake sasa hivi ina subscribers 15.8. Ukiangalia ameiweka juzi tu, ina kama mwaka tu.
na ina muda gani?
Ina mwaka?
You see. Ni kama kwa sababu hapa nikiangalia
Nenda kwenye community.
Ina mwaka vipi bwana?
Nenda kwenye community.
Unazungumzia Instagram?
ano YouTube
Ah, YouTube.
Sasa mwezi jana tuseme.
mwezi jana, eh?
Sasa mwezi wa 12 hiyo mambo.
Mwezi wa 12 Chidi Benz. Ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Vipi bwana?
Channel
Hapa
Vipi?
about.
Vipi bwana? Mwezi wa 12 hiyo mambo.
hii ulijiunga Julai 11, 2019. I think kuanza kupandisha vitu, kuweka vitu,
Yeah. Kuanza sasa kwa
Kuwa active, okay.
yes. Kuwa active
Juzi.
mwezi jana tu.
umeanza kwa mwaka jana, yeah.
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 Yeah, I can see. But nadhani ni step
Kwa hiyo kwa kifupi hao watu karibia wote ni kutoka mwezi jana mpaka sasa hivi ndio kuna shughuli hiyo.
sasa kama angepata push ile support ya washikaji.
Sasa fikiria.
Kubwa sasa hapo mtu anaye support wala anaye
Yeah. Yani kupiga kelele zile kwamba Chidi mtu wa vibomu, hamna. Ile nafasi ungemsupport.
Angekuwa anaingiza hela yake tu ya YouTube vizuri, yeah, sure.
Kwani akupige kibomu sasa?
Sio kibomu na kupigia ambaye mimi najua wewe nikikupigia nikikwambia naomba wewe naye kupigia wewe mwenyewe unajua, uwe na demu wako, uwe na babako, uwe na mamako, unajua this call Chidi anasema hii inakuaje manega fresh shwari shwari.
Uchomoi.
Usinipe hela zako zote ulizonazo, hapana. Naomba nigee chochote mwanangu unachoweza kunisaidia mimi nao akipo kwenye ratiba yako, can you think buku 5 naweza, 300 naweza, nitumie, naomba hiyo.
Ulicho nacho.
Sijui from nowhere siwezi kumpigia mtu ambaye najua hakuna hata chembe moja ya msaada wangu kwake.
Yes, yeah. Kubwa. Anyways, Chidi, tangu tunabonga kwamba yo bro, I need you for the interview, ukaniambia fresh mdogo wangu, lakini kuna deals na I mean kuna vitu nasimamia hapa, natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini jinsi ambavyo ulikuwa unaniambia mimi nilikuwa nawaza labda kuna deal umepata, so unakaribia kusafiri hivi, kwa hiyo kuna details ulikuwa unaziweka sawa. Hem, tuweke sawa kwa washikaji ambao hawafahamu.
Katika huko kuhangaika hangaika, hivyo unavyosema nataja namba yangu kila siku, kuna watu ambao wamenipigia simu.
Yeah.
So nikasema ngoja nikubali hicho walichoniambia watu, kwa sababu nilikuwa siambiwi vitu kama hivi. Sasa hao jamaa wamenipigia, wameniambia bwana vipi Chidi bwana, tumechukua namba yako bwana, sehemu fulani interview tumeiona.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Aha. Kwa hiyo sisi tumeona, tumependezwa na ulichofanya, kwa hivyo tunaona tunaomba tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mbona unatuficha hivi na hivi na hivi na hivi nini?
Umeelewa? Yeah, nimekuwa siku hizi siweki nani.
Uweke vitu wazi sana.
Siweki ugali mezani na uficha. Naweka chini.
Tuwekee basi hata mboga kidogo.
Mboga yenyewe sina. Ugali mkavu.
Au ndo tunaitafuta sasa mboga yenyewe hapa.
Sasa hivi ni mboga inatafutwa.
Okay.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Wewe ukaniambia tufanye hivi na kwangu ni kama kidili fulani. Si umeelewa sijui. Point ni kwamba kimetokana na mimi kutaja namba kwenye mitandao na vyombo vya habari.
Yeah.
Yeah.
Naongelea kwa yule mtu ambaye anaona kutaja namba yangu mimi ni ujinga. Nimepata hicho kidili na kweli nashughulikia safari, na Mwenyezi Mungu akijalia nahisi naweza nikapata safari. Siwezi kusema nitasafiri, yeye ni nje kidogo.
Ni nje ya nchi.
Na tutaenda kukaa muda fulani hivi, so safari tu ya kwenda.
Naomba.
Sijajua bado nitaenda kukaa muda ama nitafanyaje, lakini Mwenyezi Mungu akijalia naweza nikapata.
Yeah. Kasafari fulani hivi.
Sidenga yuko mbio sana, anafuatilia. Sasa unajua mdogo wangu yule bwana si mafia, aniambiage yuko step gani? Yeye anahangaikaga tu hapo, akija kiniambia tu wewe njoo upige picha. Mimi napiga picha afu karudi gani. Alafu anaendelea tena anahangaika, wewe brother njoo. Leo naomba fingerprint hapa. Twende upload. Kwa hiyo sijajua amefikia sehemu gani, lakini si mbali sana alikofikia. Kwa hiyo nahisi nikisema hapa bwana hivi na hivi na hivi nitamtibu akili yeye ambaye sasa anahangaikia, umeelewa sijui. Mimi namwombea tu dua tu kila siku, kila asubuhi namuomba tu bwana, nenda mdogo wangu, nenda, nenda, naiona hiyo ipo, hiyo imo. Kwa hiyo ikiingia ya kidogo kidogo nitatoka na kuna mahala nitakwenda kidogo.
Sema katika Naoma sana.
Yaani kitu fulani cha faida kidogo ambacho kimetokana na mimi kuweka wazi mawasiliano yangu.
Kubwa sana hiyo. Sema kwenye maongezi yetu unamtaja sana Saidi.
Ni mdogo wangu ambaye niko naye sasa hivi, ni Commando, ni Saidi Ninja, ni mdogo wangu ambaye tuna fight naye na ambaye amejitolea kuona kwamba no sweat tu, liwalo liwe, lisemwalo lisemwe, lipigwalo lipigwe, lichimbwalo lichimbwe, ila no sweat, mimi na brother zangu tunaelekea. Kwa yeah, katika watu ambao nimewahi kuungana nao katika vita, na yeye ndio nimeungana naye kwenye vita sasa hivi, na anaonyesha kuwa ni mwanajeshi ambaye yani arudi nyuma na arudishwi na chochote kile nyuma. Love and respect kwake, yani love and respect na maanisha kabisa, yani kwa my ninja, umeelewa bwana? Yeah, kwa hiyo yeah, tunaendelea, tunaona.